Nisingependa kuona fujo za watoto. Ni saa njema ya kusikia kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo ambalo Mungu ametupa leo, ikiwa ni wiki ya tatu, na maandiko yetu yanatoka kwenye Mithali sura ile ya 6 na mstari wa 16 mpaka ule wa 19. Anasema namna hii: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Maneno yanayobeba kichwa cha somo letu yanasema, jiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Na leo tuko kwenye jambo la tatu. Jiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Leo tuko kwenye jambo la tatu ambalo ni mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Tulishazungumza kwa habari ya kiburi, macho ya kiburi. Mungu alitupa siku 5 tukazungumza kwa umakini kabisa chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu akatupa siku 2 za kuzungumzia ulimi wa uongo kwa umakini kabisa chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Na leo Mungu anatupa sehemu ya tatu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Na wiki ijayo Mungu akitupa neema, tutakuwa tunazungumza kwa habari ya moyo uwazao mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa kuanza niseme tu kwamba kule Uingereza mwaka ule wa 2023 kulikuwa na ile vita ya Iraq ile waliokuwa wanamtafuta Saddam Hussein. Tony Blair pamoja na George Bush waliungana kupiga kule Iraq. Wakapeleka wanajeshi wengi sana, na wanajeshi wengi walikufa katika ile vita. Sasa mzee mmoja wa Uingereza, mtoto wake alikuwa mwanajeshi, alikufa kwenye ile vita. Nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, tarehe 18 mwezi Machi 2003 mtoto wake alikufa. Kwa hiyo baadaye kukawa na kumbukumbu kule Uingereza ya kuwakumbuka wanajeshi waliofariki katika vita ya Iraq. Kwa hiyo waziri mkuu wakati ule Tony Blair alikuwa amekwenda kwenye ile function, na yule mzee mtoto wake na watu wengine walikuwa wamekwenda kwenye ile hafla. Ilipofika saa Tony Blair anampa mkono yule mzee na kumpa pole kwa kupotelewa na mtoto wake, yule mzee alikataa. Akamwambia point blank, siwezi kukupa mkono wangu, mikono yako imejaa damu. Anamwambia waziri mkuu, mikono yako imejaa damu, kwenye hadhara ya watu, mikono yako imejaa damu, siwezi kukupa mkono wangu. Tony Blair hakumuua yule kijana, lakini mzee alichokuwa anasema kwamba kulikuwa hakuna sababu ya kuwapeleka watoto wetu wakapigane vita ambayo haikuwa na sababu yoyote. Haikuwa na sababu yoyote, lakini uliwapeleka. Kwa hiyo mikono yako imejaa damu, siwezi kukupa mkono. Leo hii tunaishi maisha ambayo kumwaga damu ni kama kitu cha kawaida. Kumwaga damu ni kama kitu cha kawaida, hatuna hofu. Mume yuko tayari kumwaga damu ya mkewe, mke yuko tayari kumwaga damu ya mmewe, bosi yuko tayari kumwaga damu ya wafanyakazi wake, askofu yuko tayari kumwaga damu ya wachungaji wake, wachungaji wako tayari kumwaga damu ya askofu wao.
Jirani yuko tayari kumwaga damu ya jirani yake. Rafiki yuko tayari kumwaga damu ya rafiki yake. Tunamwaga damu zisizo na hatia. Na wewe jiangalie, unaweza ukasema mimi sijamwaga damu, hakuna shida. Lakini Roho Mtakatifu yuko hapa kukukumbusha ulivyomwaga damu isiyo na hatia, kukukumbusha. Lakini yuko hapa pia kukupa tahadhari. Maisha bado yanaendelea, inawezekana huko mbele ukashawishika kumwaga damu isiyo na hatia, ili neno likujilie sahihi. Na inawezekana yuko ndugu, yuko jamaa, yuko rafiki unayemfahamu amemwaga damu kwa mikono yake isiyo na hatia. Somo hili linakuja ili kulia toba kwa ajili yake. Iko laana kubwa kwa mtu anayemwaga damu isiyo na hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati naandaa somo hili, Mungu ni kama alikuwa ananisikizisha jinsi ambavyo watu wanamwaga damu. Sema wengine nimewapa kazi, nimewapeleka kwenye ofisi nzuri, walipofika wakamwaga damu za wale waliowakuta ili wao wapate hivyo vyeo. Wakamwaga damu za wenzao waliowakuta ili wao wanufaike. Nimewakutanisha na wenzao wengi wazuri wafanya biashara, nilipokutanisha nao wakawaonea wivu, wakamwaga damu za wafanyabiashara wenzao. Roho Mtakatifu anatupa somo hili ili kutujulisha kile kitu ambacho Mungu anakichukia, ili kwa sababu hiyo na sisi tuweze kuwa na hiari ya kuchukia mambo ambayo Mungu anayachukia. Kwenye masomo haya tangu tumeanza, kama hujapata ajenda ya maombi, basi wewe itakuwa ni sikio la kufa. Lakini ni ajenda za maombi zimejaa tangu kwenye macho ya kiburi, tangu kwenye ulimi wa uongo, mpaka tunapokwenda kwenye somo hili leo. Ni ajenda za kujiombea wewe. Sahau maombi kwanza, kwamba sijui nipe nyumba, sijui nipe. Sahau, shughulikia ya maombi maisha yako. Yesu karibu anarudi. Nyumba utaacha, biashara utaacha, sijui nini utaacha, mume wako utaacha. Jishughulikie wewe, macho yako ya kiburi, ulimi wako wa uongo na mikono yako imwagayo damu isiyo na hatia. Sasa Mungu hachukii mikono, lakini Mungu anachukia mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kwa mikono yako umewapa watu sumu, umewawekea watu sumu wakafa, hawana hatia yoyote. Kwa mikono yako umepiga mtu roba, ukanyonga njiani, ukamnyonga, ukachukua hela alizo nazo, umeua, umemwaga damu isiyo na hatia. Kwa mikono yako na fedha zako ukaenda kwa daktari ukatoa mimba, umeua, umemwaga damu isiyo na hatia. Nasema somo hili lisipokusaidia sasa, litakusaidia siku chache zijazo. Na utakapotaka kufanya namna hiyo, Roho Mtakatifu atakukumbusha. Kumbuka somo mtumishi wangu alilolihubiri kwenye madhabahu yao kwamba nachukia mikono imwagayo damu. Sasa Biblia inapozungumzia kumwaga damu isiyo na hatia, kwa kifupi inamaanisha kuua. Inamaanisha kuua, kwa sababu Biblia iko wazi kabisa, uhai wa mwili uko katika damu, na uhai pia wa roho uko katika damu. Uhai wa mwili uko kwenye damu na uhai wa roho uko kwenye damu ya Yesu. Ndio maana tunatakaswa nayo, tunapata uhai. Kwa hiyo unapoua unatoa uhai wa mtu, unamwaga damu. Unapomwaga damu umeua, umeondoa uhai. Na moja kati ya amri 10 za Mungu ni kwamba usiue. Mungu ni mkali sana kwenye hicho. Swala la kuondoa uhai hajapewa mtu awaye yote. Uhai wa mtu anasema usiue. Na Mungu ni mkali kweli. Soma tu kwenye Agano la Kale. Mtu yoyote aliyemwaga damu, aliyeua, Biblia inasema kwamba huyo mtu na yeye lazima auawe, hakutakuwa na malipizi yoyote. Umeua, yani na wewe lazima uawe. Sehemu nyingine anasema ukiua kwa upanga, na wewe utauawa kwa upanga. Ukiua kwa kumloga mtu utauawa hivyo hivyo, ili uexperience hayo mateso. Mungu ni mkali sana kwenye kuondoa uhai wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia ile Hesabu sura ya 35 mstari wa 31. Sasa mikono ndiyo kiungo kinachohusishwa na kumwaga damu. Maana yake kama una mikono, kama unayo mikono, maana yake unaweza ukaitumia mikono yako saa yoyote kumwaga damu isiyo na hatia. Nisikilize kwa makini. Sasa kibiblia mikono inaweza kuwa na maana zaidi ya ile ambayo tunaona. Kuna maana ya ndani zaidi. Mikono inaweza kumaanisha nguvu au mamlaka. Ukiangalia Mwanzo 9 mstari wa 2 anasema akaviweka kwenye mikono yetu, samaki, sijui ndege na nini, akavitia kwenye mikono yetu. Maana yake akaweka kwenye mamlaka yetu, akaweka kwenye nguvu zetu. Kwa hiyo anapotaja mikono anataja nguvu, anataja mamlaka. Anapotaja mikono anataja uwezo wa kiutendaji wa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Labda ukiangalia katika Kutoka sura ya 9 mstari ule wa 22, 21, alafu ule mstari wa 33, unamuona Mungu anamwambia Musa wakati akiwa kwa Farao kule. Farao ameleta ubishi. Mungu anamwambia Musa, utanyosha mikono yako juu mbinguni. Mikono, haambiwi miguu. Utanyosha mikono yako juu mbinguni, alafu mvua ya mawe itashuka na kuharibu mboga na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Musa alivyonyosha namna hii, ishara ya mamlaka, unajua mvua ya mawe ilishuka namna hii. Mungu hakumwambia utainua macho yako, utainua, alimwambia mikono, mamlaka, nguvu. Farao alipolialia, Mungu akamwambia nyanyua mikono yako. Musa aliponyanyua mikono yake namna hii, ngurumo, radi na mvua zikafanya nini? Zikaacha. Lakini ukiangalia kwenye Kutoka sura ya 17 mstari wa 11 na ule wa 12, wakati wa Israeli wanapigana na Waamaleki, Biblia inasema Musa aliponyanyua mikono yake namna hii mbinguni, walishinda wa Israeli. Mikono yake ilipokuwa mizito, aliposhusha namna hii, walipigwa vibaya sana, kwa sababu walikuwa wamepoteza mamlaka. Akinyosha namna hii ni ishara, mikono imebeba mamlaka, imebeba nguvu ya kimaamuzi na imebeba nguvu ya kiutendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kutoka sura ya 10 mstari wa 25 unaweza ukaona swala la mikono pia lina mamlaka, inaonyeshwa, inadhihirishwa kwenye mikono. Lakini hii sasa ngoja nikusomee, maana ndio natiririka hivyo. Ukiangalia kwenye Yohana sura ya 19 na mstari wa 11. Yesu, Yohana sura ya 19 mstari wa 11, Yesu akamjibu, anamwambia Pilato. Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yeyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Anamwambia Pilato. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako, aliyenitia mikononi mwako, maana yake kwenye mamlaka yako, maana yake kwenye uwezo na nguvu zako, yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Nilikuwa nataka uone hilo. Mikono imebeba ishara Ya mamlaka, nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kiutendaji. Mambo hayo mawili usiyasahau, nitakueleza huko mbele. Mikono imebeba nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kiutendaji. Na ndio maana anasema kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 18 kwamba na ishara hizi zitaambatana nao, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwenye mikono yako kuna nguvu ya kimamlaka, nguvu ya kiutendaji ambayo inaachilia afya kwa mgonjwa na si vinginevyo, inaachilia afya. Anasema ishara hizi zitaambatana. Moja ya ishara, mikono yao wakiweka juu ya wagonjwa, wagonjwa watapata afya. Sasa sio swala tunakukurupuka na kusema imesema tukiweka mikono juu, lazima uelewe Mungu anamaanisha nini. Kwenye mikono ameweka kitu gani? Ndio maana anachukia sana pale tunapobadilisha matumizi ya mikono, kwa sababu kuna mamlaka fulani ameiachilia kwenye mikono ya kimaamuzi na ya kiutendaji kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana anasema kwenye Kumbukumbu la Torati 28:12, nitaibariki kazi sio ya miguu yako kazi ya mikono yako. Maana yake kuna nguvu ya kimaamuzi kwenye mikono na kuna nguvu ya kiutendaji. Mikono imebeba uwezo na mamlaka ya kiutendaji na ya kimaamuzi. Ndio maana shetani akifunga mikono yako, amefunga nguvu au mamlaka yako ya kimaamuzi, na anakuwa amefunga mamlaka yako ya kiutendaji, kwa sababu unazalisha kwa kutumia mikono. Mikono ndiyo inatenda na kuzalisha. Nguvu ya kiutendaji iko kwenye mikono. Kwa hiyo Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Kuna nguvu ya kiutendaji. Mungu hakupi utajiri, anakupa nguvu ya kupata utajiri. Anaweka nguvu ya kiutendaji katika mikono, lakini anaweka nguvu pia ya kimaamuzi katika mikono. Ndiyo maana shetani akifunga mikono yako kwa jinsi ya rohoni, unaweza ukawa nyumbani na hapa kanisani kuna Bible study, lakini huwezi kuja na huna zuio lolote, lakini mikono imefungwa. Kwa sababu hiyo nguvu ya kimaamuzi sio ya kwako tena. Uko nyumbani lakini huna maamuzi ya kuja ibadani. Kwa nini? Mikono katika ulimwengu wa roho imefungwa. Kwa hiyo umeondolewa nguvu ya kimaamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Haya ni mambo ya rohoni sana sana. Hujawahi kusikia mtu anasema naenda kumuomba hela fulani bwana, anasema yule hawezi kukupa, mikono yake imefungwa na mke wake. Maana yake hana nguvu ya kimaamuzi ya kukupa hicho unachokwenda mpaka labda umepita kwa mke wake, kwa sababu amefungwa na mikono na mke wake. Maana yake hana nguvu ya kimaamuzi, hawezi kutekeleza, hana nguvu ya kiutendaji. Kwa hiyo upo nyumbani umekaa Jumapili, huna sababu yoyote ya msingi, lakini umefungwa mikono. Maana yake shetani ameondoa nguvu ya kimaamuzi. Kwa hiyo huwezi kwenda kanisani, na ukiulizwa huna sababu yote ya msingi. Ukirudi rohoni, mikono ilishafungwa. Ndiyo maana hata askari wakikamata mtu, kitu cha kwanza namfunga mikono.
Wanapomfunga pingu mikono, wanamuondolea nguvu ya kimaamuzi na wanamuondolea nguvu ya kiutendaji. Hawezi, yani akifungwa hivi ataamuriwa mahali pa kwenda, hawezi kuchagua. Hana nguvu ya kimaamuzi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo juzi kati nilikuwa namfundisha mtoto wangu namna ya kuombea viungo vyake. Usifikiri hivi viungo Mungu ameviweka kwa bahati mbaya. Kila kiungo kina maana yake katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inawezekana unajiona mikono yako iko luzi namna hii, lakini rohoni ulishafungwa. Huna nguvu ya kimaamuzi kwa habari ya mambo ya Mungu. Huna. Huna. Ndio maana unaweza ukafanya, ndio maana unaweza usifanye, kwa sababu umefungwa. Nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kiutendaji haipo. Labda uangalie, angalia katika Hagai sura ile ya kwanza na ya pili, kitabu cha Hagai. Wale jamaa walikuwa wanasema hivi, huu sio wakati wa kuja au wa kwenda madhabahuni na kujenga nyumba ya Bwana. Huu sio wakati. Wakatoka wakawa wanaenda kujenga nyumba zao. Maana yake nini? Maana yake shetani aliwafunga mikono, wakapoteza nguvu ya kimaamuzi ya kwenda nyumbani mwa Bwana, wakapoteza na nguvu ya kiutendaji ya kumtolea Mungu ili kujenga hekalu. Mpaka Mungu alipokuja anawasemesha, anawaambia kupitia nabii Hagai, mmesema kwamba huu sio wakati wa kuja na kujenga nyumba ya Bwana. Huu sio wakati. Anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kujenga nyumba zenu za mapambo ya mbao na kukaa huko? Lakini tatizo ni nini? Walifungwa mikono, wakapoteza nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya utendaji. Hawakuweza kufanya chochote. Sio kwamba pesa walikuwa hawana, sio kwamba muda walikuwa hawana, lakini kifungo cha mikono ambacho kiliwaondolea nguvu ya maamuzi na nguvu ya kiutendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja. Sasa kama nilivyokuwa nimekuonyesha pale, Musa alipokuwa akinyanyua mikono namna hii wanashinda, lakini akishusha wanapigwa, kwa sababu akinyanyua anadhihirisha nguvu ya kimamlaka ambayo inapeleka kwenye utendaji. Mikono inafanya kazi, wanashinda. Maanake anaponyosha na neno, anamwambia Mungu, na sarenda mamlaka yangu, napokea mamlaka yako. Utendaji unaonekana. Utendaji unaonekana. Sasa kwa nini Mungu anachukia swala zima la mikono imwagayo damu isiyo na hatia? Kwa sababu ni hiari yako kwamba mikono yako unamkabidhi nani. Ukimkabidhi Mungu aliye hai, mikono yako itatekeleza mambo ya kimungu. Lakini ukimkabidhi shetani kiungo chako, kiungo chako kitatumiwa na Ibilisi. Kwa hiyo Mungu anapochukia mikono inayomwaga damu ni kwa sababu watu wamemkabidhi shetani hivyo viungo, tofauti na makusudi ya Mungu aliye hai. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Ukiangalia kwenye Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 10 mpaka wa 11, anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, ni jukumu lako. Anasema usikubali. Wakikwambia twende tukamwage damu tujipatie fedha, mstari wa 11 anasema usikubali. Maana yake anapokushawishi anataka viungo vyako, na moja kati ya kiungo anachokitaka ni mikono yako, kwa sababu ndiyo itakayotenda, ndiyo itakayomwekea mtu sumu. Kuna wachungaji fulani walikuwa mahali fulani, walikuwa wanachukiana, mwingine akaweka kwenye kucha namna hii sumu ya mamba. Si unajua sumu ya mamba? Yaani ukipewa sumu ya mamba wewe uchukui duru. Uchukui duru.
Wamekaa wanakunywa namna hii, anaambia hey, naona nzi kwenye glasi yako, anafanya hivi nzi, ile sumu ya mamba kwenye kucha inafanya nini? Ni viungaunga ambavyo huwezi hata ukananii hivyo. Mwenzao wamekunywa pale, ametoka mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Alikabidhi viungo vyake vitumiwe na Ibilisi. Na Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 6 mstari wa 13, msivitoe viungo vyenu kuwa dhuluma kwa dhambi. Msivitoe, maana yake uwezo wa kuvitoa tunao sisi. Utatoa ulimi wako, utatoa macho yako, utatoa mikono yako kuwa dhuluma kwa dhambi. Anasema usifanye hivyo. Mithali anasema wenye dhambi wakikushawishi. Wenye dhambi ni watu gani? Ni watu ambao hawamjui Bwana, wameamua kukaa upande wa shetani, watakuja na kukushawishi. Muondoe huyu bwana, muondoe huyu. Anakuchukulia mme wako wewe unamwacha wa nini? Twende nikupeleke kwa mganga. Watakushawishi na wewe unaona si ndio? Mimi napata shida na watoto, kumbe wewe ndio unakula. Unakwenda kumwaga damu isiyo na hatia. Kwa nini ni damu isiyo na hatia? Kwa sababu Yesu alishakufa kwa ajili ya huyo unayemwona ni adui. Yesu alishakufa kwa ajili yake. Hatia yake Yesu alishachukua. Swala la kumwaga damu sio la kwako. Swala la kuadhibu mwenye dhambi sio la kwako. Yuko mwenyewe anayeweza kuadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana Hawa sema, ukisema Hawa, ukisema Eva ndio huyo huyo. Umeona? Kwa hiyo Eva, labda utaelewa zaidi hivyo. Eva aliposhawishiwa na Ibilisi akaambiwa tunda hili bwana, tunda hili hautakufa, ushawishi. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usitoe viungo vyako. Yeye aliposhawishiwa alitoa kiungo chake, akanyosha mkono namna hii, akachuma tunda. Nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kiutendaji iko kwenye mikono. Alipoamua tu alitenda, akachuma namna hii, akala, na ndipo alipoharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yako ya kimaamuzi ndiyo mikono yako, unaamua kitu gani? Nguvu yako ya kimaamuzi, nguvu yako ya kiutendaji katika ulimwengu wa roho ndiyo mikono yako. Sasa tumwangalie Pilato kidogo, sura ile kwenye Mathayo sura ile ya 20 na Mathayo sura ile ya 27 kuanzia mstari wa 28 kushuka kule chini, anasema namna hii. Mstari wa 28, Mathayo 27:28, anasema wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba wakaweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Sasa Yesu akiwa amepelekwa kwa Pilato baada ya kusalitiwa na Yuda, Pilato alijua kabisa kuwa wamemtoa Yesu kwa husuda, kwa chuki. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, Pilato anataka kumhukumu Yesu, mke wake akamsogelea akamwambia, usiwe na neno juu ya huyo mwenye haki, kwa sababu mimi nimeota usiku kwamba nimepata shida sana kwenye ndoto, kwa hiyo usimguse huyo mwenye haki. Alafu akarudi kukaa namna hii. Na ndoto aliyoota mke wa Pilato ni kitu halisia kabisa, kwa sababu ukiangalia kwenye Kutoka sura ya 23 mstari wa 7 anasema, jitenge mbali na uongo wala wasio hatia, na mwenye haki usimuue, kwa kuwa mimi sitamhesabia haki yeye aliye mwovu. Kwa hiyo alichosemeshwa mke wa Pilato kilikuwa ni sahihi, na yeye akaenda kumnong'oneza mme wake akiwa amekaa pale. Kwa hiyo pressure ilizidi kwa Pilato.
Wanaambia, wanamshinikiza, msulubishe huyo, msulubishe huyo, msulubishe huyo, msulubishe huyo. Lakini Pilato anawauliza kama jaji, kama hakimu, anawauliza, Anawauliza, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Ni ubaya gani aliyoutenda? Hawaelezi ubaya, maana haupo huo ubaya. Wao wakapiga kelele tu, asulubiwe, asulubiwe, msulubishe, msulubishe. Pilato alipoona ghasia inazidi, alichukua maji. Alichukua maji, alafu akanawa mikono namna hii. Nikajiuliza, kwa nini asingenawa miguu? Akanawa mikono namna hii, akasema mimi sina hatia juu ya mtu huyu, mchukueni mkamsulubishe wenyewe. Maana yake alikuwa anasema mtakapomsulubisha, mamlaka yangu ya kiuamuzi na ya kiutendaji haiko pamoja na ninyi, mimi sijahusika. Ndio maana alinawa mikono, mkamwage damu kwa mikono yenu yenyewe, mimi sijatoa hukumu hiyo. Alikataa, akanawa mikono yake. Maana yake mimi simo. Lakini wale watu wakasema nini? Wakasema damu yake sijui na nini yake iwe juu yetu na watoto wetu. Hebu imagine. Hebu imagine. Hebu imagine. Wakati mwingine tunaongea vitu hata hatuelewi tunaongea vitu gani. Damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Angalia kwenye Mithali sura ya 14 na kupeleka taratibu uelewe kazi ya mikono kabla sijaingia na kutaka kuingia. Sura ya 14 Mithali mstari wa kwanza anasema mwanamke mpumbavu ataiharibu nyumba yake, sio kwa miguu yake mwenyewe. Anasema kwa mikono yake mwenyewe. Maana yake mwenye hekima ataijenga kwa mikono yake. Maana yake ni nguvu yake ya kimaamuzi na nguvu yake ya kiutendaji ndiyo itajenga au itabomoa nyumba yake. Sasa upumbavu ndio unakimbilia kwenye nguvu ya kimaamuzi, unakimbilia kwenye mikono ya mwanamke, na kwa sababu hiyo hata mwanaume. Upumbavu au ule ujinga unakimbilia kwenye mikono ya mwanamke au mwanaume, kwenye nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kutenda, alafu anabomoa yeye mwenyewe. Anachofanya shetani, anakuza ule ujinga na upumbavu, alafu unakwenda kwenye mikono. Ndoa yako aka hakuna hata mtu mwingine, mawifi wako mbali, nani wako mbali, wewe mwenyewe kwa mikono yako, nguvu yako ya kimaamuzi na nguvu yako ya kiutendaji. Ndio maana Suleiman alipopewa mamlaka ya kuwa mfalme, alimuomba Mungu hekima. Maana yake nini? Imsaidie kwenye mikono yake anapotawala, kwenye nguvu ya kiutendaji na nguvu ya kimaamuzi, ili ufalme wake uwe sawa sawa. Yaani ningekuwa mimi ndio wewe rohoni, ningeshaanza kumwambia Mungu mikono yangu, Mungu mikono yangu ya rohoni na ya mwilini, mikono yangu. Inawezekana nimefungwa. Shetani akifunga, mimi nakwambia kukuluka utakavyokukuluka uweze kufanikiwa. Kwa sababu nguvu ya kiutendaji kama nilivyokuambia imewekwa kwenye mikono. Ili uzalishe ufanikiwe kwenye biashara ni mikono, sio miguu, ni mikono. Akifunga namna hii utazalisha, utafanya utakachofanya, lakini hutafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kiutendaji imefungwa, mikono imefungwa. Ombea mikono, mtu wa Mungu, mikono inayozalisha, mikono inayofanya maamuzi. Unaweza ukawa una fikra njema za kufanya biashara fulani, lakini umekosa nguvu ya kimaamuzi ya kukuingiza kwenye hiyo biashara. Mikono imefungwa. Unafikiri, unakaa, lakini hufanyi. Unafikiri, unakaa, lakini hufanyi. Shida ni nini? Mikono. Angalia mikono yako imefungwa katika utu wa ndani, katika utu wa roho. Hutakaa ufanikiwe, kwa sababu shetani anajua hapo ndipo penye nguvu ya kiutendaji na hapo ndipo penye nguvu ya kimaamuzi. Wazo unalo siku nyingi, lakini haulifanyii kazi. Mikono imefungwa. Badilisha namna yako ya kuomba. Mikono imefungwa, nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kiutendaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitaibariki kazi ya mikono yako. Nguvu yako ya kimaamuzi, nguvu yako ya kiutendaji. Ndio maana utaelewa hata tunapokwenda wiki ijayo anaposema nachukia moyo uwazao mawazo mabaya. Utaelewa. Yaani kidogo kidogo. Somo moja linaweka ngazi ya lingine. Sasa basi, ili kujiepusha na mikono imwagayo damu, lazima ujue baadhi ya sababu zinazotoa msukumo wa mtu kumwaga damu isiyo na hatia. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza unaipata kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 12. Ubaya wa matendo yako wewe. Kaini alimuua ndugu yake, alimwaga damu ya ndugu yake kwa sababu ya matendo yake yalikuwa mabaya kuliko ya mwenzake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 12. Sasa kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya, akamuonea wivu mwenzake mwenye matendo mema. Ndio maana Mungu anamuuliza, anamwambia Kaini, kwani ukitenda vema hutapata kibali? Kwa hiyo sababu iliyomsukuma kumwaga damu isiyo na hatia ya ndugu yake ilikuwa ni ubaya wa matendo yake tu. Maovu yako wewe kama mwanaume, unaendaenda kwenye nyumba nyumba huko, kwenye nyumba nyumba huko, ndogo sijui gani, unaendaenda huko, kwa sababu ya ubaya wa matendo yako unafika mahali mpaka unaamua kumpoteza mke wako ili huyo wa nje ndio ashike hatamu. Unamwaga damu isiyo na hatia. Ubaya wako wewe ndio unasababisha mpaka kumwaga damu isiyo na hatia mwenzako. Kuna watu wameua wake zao kwa sababu ya matendo yao mabaya ya kuwa na wanawake wengine huko nje. Kwa hiyo anaona ngoja mmalize huyo, analeta kiwingu ili huyo wa nje aingie ndani, anamwaga damu isiyo na hatia. Usifanye hivyo mtu wa Mungu, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kama umemchoka mwambie tu Bwana, nenda tu, nenda tu, lakini usifanye hivyo. Kaini akaamua kumwaga damu isiyo na hatia. Maana matendo yake yalipokuwa mabaya kuliko ya ndugu yake, Biblia iko wazi kabisa, inasema sura yake ikakunjamana namna hii, ikakunjamana namna hii. Unajua hata maofisini, wewe ukiwa mtu mwenye haki, hutaki rushwa, mambo yako yamenyoka namna hii, wale wanaotenda mabaya watakuchukia kwa sababu ya mabaya yao. Wewe umekuwa kama nuru. Nilishawahi kuambia hapa, kuna dada mmoja tulisoma naye ni hakimu, mambo yake yamenyoka hivi, achukui rushwa ya mtu, achukui. Mahakimu wenzake wakachukia kwa sababu ya ubaya wao, wakamchukia huyu kwa sababu ya matendo yake mema, wakamwekea jini kwenye kiti chake. Alipokuja kukaa, lile jini likamvamia. Wanataka kumwaga damu isiyo na hatia. Aliponea kwenye maombi. Ndio maana watoto wangu, mimi nawaambia tena na tena, msidharau maneno haya ya madhabahuni tunapotangaza mifungo na maombi. Msidharau watoto wangu, msidharau. Daniel alifika mahali akawa analia toba, anamwambia Bwana, hatukusikiliza maneno ya manabii wako, ndio maana leo tumepata na mabaya haya. Laiti tungeyasikiliza maneno ya manabii wako. Msiadharau maneno haya watoto wangu. Kuna mtu aliniambia baba, duniani uchawi upo. Mimi nililogwa, ananisimulia, nawekewa ugali namna hii, nauona ni ugali, nikikata tonge namna hii, nikiweka hapa ni mavi. Kigoma anachukua ugali kabisa, ugali katoweza kwenye mchuzi, akiweka hapa mavi. We cheka tu, mimi sicheki, niko kazini. Kama hujalogwa, kuna watu wamelogwa, kuna watu wanajua kuloga. Ugali ukiweka hapa mavi, maana yake anasema wewe usile na mpaka tunahakikisha umekufa, chakula hakiingii. Usione unakula ukafikiri poa. Mimi nakwambia kwamba unakula chakula kinakwenda ukafikiri ni hivi hivi. Ukisikia mambo haya utalia na kumwambia Mungu, mimi nakushukuru. Na hali yako ya uchaji itaongezeka. Sasa mtu wa namna hii Unafikiri hata alikuwa anafanya biashara atafanya biashara? Hata alikuwa kazini, unafikiri ataenda kazini tena? Anaendaje kazini kwa chakula kipi anachokula? Ndio maana tunaposema Mungu kwanza, tunamaanisha Mungu kwanza. Sasa sisemi usifanye biashara, sisemi usifanye kazi, ila Mungu akupe hekima ya kubalance mambo yako, kwa sababu unaweza hiyo kazi usiifanye, unaweza hiyo biashara usiifanye, unaweza hiyo hela usienjoy. Mimi nakwambia unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa hiyo Kaini sura yake imekunjamana, na Mungu anamwambia kwa nini sura yako imekunjamana? Kwa nini sura yako imekunjamana? Inawezekana uko hapa au unaniangalia mahali popote pale, sura yako imeshakunjamana dhidi ya bosi wako, sura yako imekunjamana dhidi ya mkeo, sura yako imekunjamana dhidi ya mfanyabiashara mwenzako. Ulichobakiza ni kumwaga damu isiyo na hatia. Kunjua hiyo sura, kunjua hiyo sura. Kama utaendelea hivyo, nakwambia huna muda mrefu utamwaga damu ya bosi wako huko kazini, utamwaga damu ya mfanyabiashara mwenzako, utamwaga damu ya mmeo, utamwaga damu. Lakini angalia Sauli vis-a-vis Daudi. Tendo la Daudi kumuua Goliath ni tendo lililompa Mungu utukufu na ushindi mkubwa kwa watu wa Mungu. Lakini ni tendo ambalo lilimuingizia hofu Sauli na chuki. Matendo yake mabaya yanamkasirikia mtu aliyofanya ukombozi kwa taifa. Anasema kama wamempa Daudi sijui makumi elfu, ni kitu gani kingine sasa watampa ufalme, alafu mimi nitabaki? Kwa hiyo akaanza kuiwinda damu isiyo na hatia, kwa sababu matendo yake hayakuwa mazuri. Kwa sababu niwaambie ndugu yangu, tumetangaza hapa wiki ijayo tutakuwa na semina ya siku 5 kwa habari ya dhambi. I wish uhudhurie siku hizo zote 5. Kwa sababu kama alivyosema, dhambi ni mfumo. Utahangaika kumfa. Unajua Agano la Kale walikuwa wanasema sijui mkono ukikosea kata, sijui utakata viungo vyote na bado dhambi haijaondoka. Utaondoa jicho, utaondoa sijui mkono, yani unavyohangaika sijui na watoto na mume, unahangaika na matawi tu. Dhambi ni mfumo. Usiposhughulikia mfumo, mimi nakwambia kila siku utateseka. Rais Samia yuko kule Ikulu, lakini utamkuta mpaka kwenye kata. Kata yuko kule yupo. Ukigusa kwenye kata unamkuta Samia kule. Lakini mwenyewe yuko Ikulu kule. Nini? Serikali ni mfumo. Ni mfumo. Ndivyo dhambi ilivyo. Iko kwenye mawazo yako, iko kwenye viungo vyako. Yaani utakuja kuona. Kwa hiyo usishughulikie hivi unavyoviona, sijui sitaki kukutana na wanawake, sijui sitaki kufanya nini. Utakaa mwenyewe chumbani, hakuna wanawake, na bado dhambi itakutesa, kwa sababu dhambi ni mfumo. Tuko wanangu. Sasa siingii kwenye somo hilo, nimekupa tu, nimekupa. Lakini Mungu akitujalia tutakwenda huko. Lakini sababu nyingine ya pili inayowafanya watu wamwage damu isiyo na hatia ni mawazo hasi au mawazo hasi juu ya watu wengine. Na hii naomba kwa uaminifu kabisa, nenda kasome ukiwa nyumbani, ni story nzuri sana. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa 6 mpaka wa 23. Mimi nitakupa maelezo, ila kwa uaminifu kabisa, ukitulia nyumbani nenda kaisome vizuri. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa 6 mpaka wa 23. Ukianzia sura ya 21 unamkuta Daudi alipokuwa akikwepa jaribio la kuuawa na Sauli. Daudi alikuwa na uhitaji wa chakula. Ikabidi aende hekaluni katika mji wa Nobu, Biblia inasema, kwa kuhani anaitwa Ahimeleki. Kuhani huyu hakuwa anajua njama za Sauli kumuua Daudi, hakuwa anajua.
Na Daudi alipofika hakumueleza kwamba anawindwa na Sauli, alimwambia tu kwamba mimi nimetumwa kazi, nimetumwa mission fulani na Sauli, kwa hiyo naomba unisaidie mikate na nini. Kwa hiyo ili apate mikate, Daudi hakumwambia huyu kuhani kwamba Sauli anataka kumuua, lakini alimwambia tu kama nilivyosema kwamba ametumwa kazi na Sauli. Na hii mikate ilikuwa ni mikate ambayo wanaruhusiwa kula makuhani peke yao, inaitwa mikate ya uonyesho, bread of presence. Ilikuwa ni kwa ajili ya makuhani peke yao. Ukisoma kwenye Walawi sura ya 24 mstari wa 5 mpaka wa 9 utakuta habari za mikate hii. Walawi 24 mstari wa 5 mpaka wa 9. Lakini Ahimeleki kuhani alimpa Daudi hii mikate. Na hata Yesu alizungumza kwa habari ya hii mikate kwenye Luka sura ya 6. Yesu alilifaa. Lakini wakati huo Ahimeleki anazungumza na Daudi na akampa Daudi mikate, akampa na ule upanga wa Goliath, akampa namna hii. Kulikuwa na mtu anaitwa Doegi. Huyu aliwaona Daudi na kuhani yule wakizungumza, na Doegi alikuwa ni mtumishi wa Sauli. Akakimbia Doegi akaenda kumwambia Sauli kwamba nimemkuta kuhani Ahimeleki amempa Daudi 1 2 3. Sasa Sauli akaingia na mawazo hasi kwamba Ahimeleki amemsaliti, amemfanyia fitina, mawazo ambayo sio sahihi, kwa sababu Ahimeleki hakuwa anaelewa kinachoendelea kati ya Sauli na Daudi. Si mnaona? Mungu atatuonyesha wiki ijayo kwenye moyo uwazao mambo mabaya. Unaweza ukawaza kuhusu mtu ukaunganisha doti 1 2 3 na ukasema ni kweli kabisa, ukaconclude ni kweli kabisa, lakini kumbe sio mawazo ya kweli. Na ukatenda maamuzi ukifikiri kwamba mawazo unayowaza ni ya kweli, lakini umefanya maamuzi katika mawazo ambayo ni ya uongo. Sasa hebu imagine, unawezaje kuwaza kwamba sio sahihi wakati unaambiwa kabisa kwamba Ahimeleki kampa upanga, umeona, kampa na mikate Daudi. Unawezaje kuwaza kwamba huyu mtu sio kwamba hamsaidii Daudi kinyume na mimi? Unawezaje kuwaza hivyo? Lazima mawazo yatakuja tu kwamba hawa watu wameungana ili wanipige vita mimi, lakini ni mawazo ambayo ni hasi. Ahimeleki hakuwa anajua chochote, alimsaidia Daudi kwa nia njema tu. Mtu anahangaika na njaa, ametumwa na bwana wake, akamsaidia na akampa na ule upanga apambane na maadui huko anakokwenda, lakini hakumpa vile vitu kama mtu ambaye aende kupigana na Sauli. Hiyo haikuwemo moyoni mwa Ahimeleki. Watoto wangu, siku zote tusifanye mawazo yetu dhidi ya wengine kwamba ndiyo kitu cha kweli. Ni kweli wakati mwingine tunavyowaza inaweza ikuwa ni sahihi, lakini sio saa zote mawazo yako unayomwazia mtu ni sawa. Hapana, mengine ni shetani anakutumia ili uweze kutenda tofauti, lakini ukija baadaye unasema kumbe niliwaza, niliunganisha doti, lakini haikuwa kweli. Bwana nisamehe. Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya. Wiki ijayo. Kwa hiyo Sauli alivyoambiwa vile, aliposikia huyu Doegi akaenda kuripoti kwa Sauli. Sura ya 22 mstari wa 9 mpaka 23. Sauli aliposikia huruma ya Ahimeleki kwa Daudi, ikabidi aamuru kuitwa kwa Ahimeleki ili ajue kwa nini kuhani huyu ameamua kumfitini mfalme. Ahimeleki akajitetea, akamwambia mimi sikujua mfalme, mimi najua kwamba Daudi ni mtumishi wako mwaminifu siku zote. Amekosa kitu gani? Na Bwana amekuwa akifanya mambo makubwa kwenye ufalme wako kupitia yeye. Mimi sina lolote ninalolifahamu kati yenu linaloendelea. Ahimeleki akajitetea, lakini Sauli aliamuru askari kutumia mikono yao kumwaga damu isiyo na hatia. Askari walipoamriwa kwenda kumuua Ahimeleki, askari wakakataa. Wakasema hatuwezi kumwaga damu isiyo na hatia. Walikataa. Ndio maana nataka kuwaambia maaskari wowote popote wanaponisikia, sio lazima utekeleze unachoambiwa na Kwamba unaweza kumwaga damu ovyo ovyo tu. Hapana, hapana, walikataa. Walipokataa, mfalme akamwambia Doegi, yule yule aliyoleta habari, nenda. Akaenda akamuua kuhani wa Bwana. Kama haitoshi, akaenda akawaua watu wa nyumbani mwake, akawaua watoto na wote waliokuwa, akamwaga damu isiyo na hatia. Akasalia mtu mmoja tu, mtoto mmoja wa Ahimeleki, ndio akakimbia kwa Daudi kwenda kumpasha habari kwamba Bwana, huruma ya Ahimeleki imekuwa balaa, ameuawa na familia yake na wote waliokuwa wanamzunguka wameuawa, nimebaki mimi tu. Lakini damu ya mtu haitakuacha salama. Ndio maana anasema anayekufa kwa upanga atauawa kwa upanga. Damu ya mtu haiwezi kukuacha salama. Sauli hakuchukua muda, na yeye huko vitani alipata jeraha dhidi ya Wafilisti, akafika mahali akaangukia upanga wake mwenyewe akafa. Akafa. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yake ilijaa damu. Lakini angalia pointi ya tatu, sababu zinazopelekea watu kumwaga damu. Sababu ya tatu ni kuficha dhambi. Mtu anapotaka kuficha dhambi anakuwa yuko hatarini, yuko kwenye ushawishi wa kumwaga damu isiyo na hatia, yuko kwenye ushawishi wa kutumia mikono yake kumwaga damu isiyo na hatia. Mwangalie Daudi, Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 18. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 18. Hivi vifungu usiviandike tu kama unaviandika. Ukirudi nyumbani, mtu wa Mungu, pitia, pitia. Ametembea na mke wa mtu, kampa mimba mke wa mtu, sasa anatafuta namna ya kuficha. Uzae mtoto umdhalilishe mfalme kwamba mfalme amezini. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Akamlazimisha mke wa yule baba arudi kulala nyumbani ili ijulikane kwamba yeye alitoka vitani akarudi. Yule baba alikataa, alisema siwezi kwenda kulala nyumbani wakati wenzangu wako vitani. Alikataa. Kila Daudi alipokukuruka, Uria alikataa. Kwa hiyo Waswahili wanasema ngoma ilikuwa inasanuka namna hii. Inasanuka namna hii. Daudi ikabidi afanye mauaji kuficha dhambi ili apate heshima yake. Lakini dhambi huwa haifichiki, na damu ya mtu huwa haifichiki. Haifichiki, siku zote inalia tu, inalia. Damu ya Uria ilikuwa inalia tu. Kwa hiyo aliua ili kuficha dhambi yake. Leo hii ni watumishi wangapi mikono yetu imejaa damu? Wachungaji, manabii, mitume, umempa mimba msichana alafu na hela unampa, nenda katoe, kwa sababu utamdhalilisha mchungaji, kwa sababu utamdhalilisha mtume, utamdhalilisha askofu. Kwa hiyo mimba inatolewa. Kwa sababu gani? Tunaficha dhambi. Dhambi inafichwa. Uzae mtoto udhalilishe mtumishi wa Mungu, haiwezekani. Kwa hiyo mimba zinatolewa. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Ziko serikali ambazo zinafanya ufisadi, lakini waandishi wa habari wakifichua tu namna hii, watauawa kwa sumu, watauawa kwa risasi, watauawa kwa sababu serikali hizo za kifisadi zinaficha maovu, zinaficha maovu, hazitaki kukosolewa, hazitaki kuanikwa namna hii. Kwa hiyo yeyote atakayefichua atauawa. Serikali inakuwa imejaa mikono iliyojaa damu, mikono imekuwa imejaa damu. Mamlaka yao ya kimaamuzi na ya kiutendaji imejaa damu isiyo na hatia, kwa sababu ya kuficha dhambi. Wako watu wamewapa mimba wake za watu ili isijulikane. Mwaga damu isiyo na hatia, mwaga damu isiyo na hatia. Mungu atusaidie ndugu zangu. Sisi wote ni wahanga kwa sababu ya dhambi, ni wahanga wa mambo haya. Mungu atusaidie na atupe neema yake. Sababu ya nne Ya mikono yetu kumwaga damu isiyo na hatia ni kutokukubali kukosolewa au kuambiwa ukweli. Mathayo sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mathayo sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Herod alimuua Yohana kwa kumkata kichwa kwa sababu alichukia maneno ya Yohana kumwambia kwamba unatembea na mke wa ndugu yako, sio sawa, sio sawa, acha mke wa ndugu yako. Herode Antipas alimkata kichwa Yohana kwa sababu hakufurahiwa na yale maneno. Na yule mama aliyekuwa anatembea naye ndio alijaa chuki zaidi. Siku baba amefurahi, anamwambia mtoto wake nikupe nini? Aliporudi kumuuliza mama yake, mama akamwambia yule yule anayetufanya sisi kutuharibia mapenzi yetu, nenda kamwambie nataka kichwa cha Yohana. Akamwaga damu isiyo na hatia kwa sababu hakutaka kuambiwa ukweli, hakutaka kukosolewa. Hebu tumuombe Mungu atupe roho ya kukubali kukosolewa, roho ya kukubali kuambiwa ukweli. Unajua dhambi ni aibu, hakuna mtu anakubali dhambi. Akiambiwa umesema uongo, anasema sijasema uongo, wakati najua kasema uongo. Akiambiwa umeiba, sijaiba, lakini anajua ameiba. Akiambiwa una kiburi, anasema sina kiburi, kwa sababu najua ni aibu, dhambi ni aibu. Roho Mtakatifu atusemeshe sisi binafsi ili tushughulikie dhambi zetu. Acha kuhangaika na dhambi za mtu mwingine, mtu wa Mungu. Shughulika na za kwako. Za kwako hazijaisha bado, unaanza kushika na za wengine. Shughulika na za kwako, uongo wako, wizi wako, tamaa zako, za kwako kwanza. Huyo na yeye atapambana na hali yake. Mbingu hauendi kwa kushughulika na dhambi za watu wengine, unashughulika na za kwako, kwamba Mungu, hivi mimi ninavyowaza, mimi ninavyotenda, mimi ninavyonena. Wewe utawala usiotaka kukosolewa ni rahisi sana kumwaga damu. Mtu asiyetaka kukosolewa mikono yake inanukia umwagaji damu. Kaini alikataa kukosolewa na Mungu, alikataa, unanifundisha, unaniambia, na wewe mwisho wake akamwaga damu. Lakini pointi ya tano ni wivu wa kutaka kuona mtu afanikiwi. Inaweza kukupelekea mikono yako ikamwaga damu. Na hii tunaipata kwenye Mwanzo sura ya 37 mstari wa 20 mpaka wa 26. Ndugu zake Yusufu wanasema, haya na tuone sasa kama ndoto zake zitatimia, tumuue. Yesu. Na tuone sasa kama ndoto zake zitatimia, tumuue. Hebu nisome haya maandiko. Yana Mwanzo sura ya 37. Hebu niangalie ule mstari wa 26 anasema. 26 anasema, Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuficha damu yake? Mstari wa 22, Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyo nyikani, wala msimguse, ili apate kumuondoa katika mikono yao, yani katika mamlaka yao, amrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gilead na ngamia zao wakichukua, hivyo wakamuuza huko. Lakini walikuwa wanasema, na tuone sasa atatimiza vipi ndoto zake, atatimiza vipi ndoto zake. Mstari ule wa 20 nafikiri pale anasema, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Nilikuwa nataka huo mstari. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Roho ya wivu, Utaki mtu atimize yale Mungu aliyomkusudia kuyafanya. Utaki. Tulikuwa tumeona kwenye Bible study hapa juzi kwenye Kumbukumbu la Torati, Mungu anamwambia Musa, wewe sio utakaowapeleka hawa watu Kanaani. Joshua ndio atakayekwenda kuwarithisha ndugu za hawa watu wote ule mji wa Kanaani. Kwa hiyo mtie moyo. Lile neno lilinigusa sana. Mtie moyo. Wewe mchungaji huko hapa, nimekupa watu wana huduma tofauti tofauti, watie moyo, watie moyo. Na nasikia mzigo namna hii. Ninyi watu nimewaweka hapa, nimewapeni mchungaji wenu, mtieni moyo, mtieni moyo, afikie kusudi lile ambalo Mungu amempa kulifikia. Lakini hawa wakasema tutamuona atatimizaje ndoto zake. Wapo watu leo hii ndani ya kanisa wanasema tutaona huyu mchungaji atatimizaje ndoto zake, tutamuona huyu mtu atatimizaje ndoto zake. Wanatamani kumuua, wanatamani kumharibia, wanatamani kumkwamisha. Hiyo ni roho ya umwagaji damu isiyo na hatia, na matokeo yake walikusudia kumuua ili asitimize ndoto zake. Watoto wangu, roho ya wivu sio roho ya Mungu. Tumeitwa tuwatie wenzetu moyo. Hata kama hiyo biashara ufanyi wewe nafanya, mtie moyo mwenzako afanikiwe. Hata kama hiyo kazi, mtie moyo, usimpe maneno ya kumvunjisha moyo, usimkatishe tamaa. Kufanikiwa kwake ndio kufanikiwa. Tujue watoto wangu kutiana moyo. Lakini leo hii ndani ya makanisa, ndani ya kanisa la Mungu, watu wanauana ili ndoto za mwenzake zisifanikiwe. Hiyo ni mikono imwagayo damu ambayo Mungu anaichukia, ya kukwamisha wengine wasiendelee mbele. Ni jukumu lako kumwambia Mungu, unanijua hivi ndani yangu kuna mikono inayozuia wengine wasitende na kufanikiwa. Nimemtiaje moyo jirani yangu? Nimemtiaje moyo rafiki yangu? Nimempa maneno gani ya kumfanya aende mbele, au maneno yangu siku zote ya kumrudisha nyuma? Mikono yako imejaa damu isiyo na hatia. Lakini pointi ya ngapi? Ya sita. Tajua mwenyewe, sijui ya sita ya saba, ni upinzani dhidi ya makusudi ya Mungu. Unaweza ukapelekea mikono yako kumwaga damu. Upinzani juu ya makusudi ya Mungu. Yaani ukiwa unapinga makusudi ya Mungu, wewe uko karibu kutumia mikono yako kumwaga damu. Uko karibu. Hiyo tunaipata kwenye Matendo ya Mitume 12:1 mpaka 19. Herode akisha kumuua sijui Yakobo na nani, akataka akamkamata na Petro. Kwa sababu gani aliwaua? Kwa sababu gani alimwaga damu isiyo na hatia? Alikuwa anachukia kusudi la Mungu, anapinga makusudi ya Mungu, anapinga. Watu hawataki kanisa liendelee, hawataki Yesu ahubiriwe, hawataki, wanapinga kusudi la Mungu. Wewe angalia Paulo alipomfungua yule kijakazi aliyekuwa na pepo la uaguzi, kwa sababu Biblia inasema aliwapatia bwana wake pesa nyingi. Paulo alipofika akasema mtoke huyo pepo. Yule pepo alipoondoka, biashara za watu zilikufa, unajua, zilikufa. Kwa hiyo wakaanza kumpiga Paulo, wakataka kumwaga damu ya Paulo isiyo na hatia. Nakwambia hata leo kutenda mapenzi ya Mungu ni riski, ni riski. Mama mmoja mahali fulani tulikuwa tunamuombea, yale mapepo yakasema huyu anatusumbua sumbua na maombi yake hapa, tutahakikisha tumemmaliza. Kwa nini? Kwa sababu hao wachawi hawapendi makusudi ya Mungu. Kwa hiyo wanataka kumuua huyo mama wa kilokole. Nataka kukwambia namna hii, kama umeokoka, weka miguu yako vizuri. Usifikiri wote wanafurahi hayo maombi unayoombaomba huko nyumbani kwako. Usifikiri wote wanafurahi hizo sala sala zako unazoomba, hawapendi. Na kwa sababu hiyo mikono yao iko tayari kumwaga damu isiyo na hatia. Lakini ya saba, pointi ya saba, tamaa juu ya mali ya mtu mwingine. Tamaa juu ya mali ya mtu mwingine. Biblia iko wazi kabisa. Usitamani mke wa jirani yako, usitamani mali ya mtu mwingine. Hiyo tamaa itapelekea mikono yako kumwaga damu. Nakwambia. Angalia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Wafalme wa Kwanza sura ya 11, sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Hii tunapata story ya Naboth ambaye Alikuwa na shamba pembeni mwa ikulu ya Ahabu. Shamba lake lilikuwa zuri. Ahabu akalitamani shamba la Naboth, akalitamani. Akaenda kwa Naboth akamwambia, Naboth, nahitaji shamba lako bwana, mimi nitakupa lingine na nini au nikupe pesa. Naboth akamwambia, potelea mbali, siwezi kugawa urithi wa familia yangu niliyopewa na Mungu nikupe wewe, haiwezekani. Unajua Ahabu akarudi nyumbani amechoka, amenyong'onyea. Mke wake anamuuliza, nini mme wangu, mbona huna furaha? Anamwambia shamba la Naboth ameninyima. Akamwambia, ha, yaani Naboth ndio mfalme au wewe ndio mfalme? Nani mwenye mamlaka? Ambia, tulia wewe, mimi shamba nakuletea. Mama akaenda akaandika barua ya uongo, akagonga na mihuri ya mfalme, akawaambia maaskari, Naboth amemtukana Mungu na mfalme, na adhabu ya kumtukana Mungu na mfalme ni kifo. Kwa hiyo Naboth akachukuliwa akauawa. Damu isiyo na hatia imemwagwa kwa sababu ya mali yake mwenyewe. Kwa hiyo aliposikia Naboth ameuawa, unajua akamwambia mfalme, haya, inuka ule unywe, kachukue shamba lile, tushamaliza kazi. Tamaa ya mali ya mtu mwingine. Usitamani vitu vya mtu mwingine, usitamani nyumba ya mtu mwingine, usitamani gari ya mtu mwingine, usitamani mke wa mtu mwingine, usitamani mume wa mtu mwingine, usitamani mali ya mtu. Utamwaga damu, utamwaga damu, mikono yako itamwaga damu isiyo na hatia. Kwa hiyo wakamuua Naboth, wakamuua Naboth. Leo hii ni watu wangapi kwenye nchi hii wanamwaga damu zisizo na hatia kwa sababu ya kutaka mali za watu wengine? Anamuua mume wake kwa sababu ya kutaka mali ya miliki peke yake. Anamuua mkewe kwa sababu anataka mali ya miliki peke yake. Anamuua jirani yake. Juzi kati tulisikia mtu kachukua rafiki yake, wamekwenda huko Iringa na kwenye vitalu sijui vya madini na nini, akijua ni rafiki, amekwenda kule kamnyonga baba yule, sijui na gari akasema limepinduka hivyo. Yani tamaa inapelekea mtu anamwaga damu isiyo na hatia. Mungu anasema nachukia mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Inawezekana unanisikia mahali popote ulipo, acha, acha, acha. Lakini jambo la nane, kwa nini hiyo mikono inamwaga damu? Ili kutimiza matakwa ya ibada za kishetani. Mtu anapokuwa anataka kutimiza ibada za kishetani, mikono yake inakuwa kwenye hali ya kumwaga damu. Angalia kwenye Zaburi ile ya 106 mstari wa 38. Zaburi ya 106, Zaburi ya 106 mstari ule wa 38, anasema namna hii: wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi kwa damu. Kwa sababu ya kufanya ibada za kimashetani. Waliwatoa watoto wao kafara ili wapate vyeo. Waliwatoa watoto wao kafara ili biashara zao ziende vizuri. Walimwaga damu za wake zao zisizo na hatia ili wafanikiwe kwenye mambo yao. Walimwaga damu za baba zao, za dada zao ili wapate vyeo vya kisiasa. Walifanya ibada za kumwaga damu kwa sababu ya tamaa ya kupata vyeo vya kisiasa, kwa sababu ya tamaa ya kupata mali za pesa na kufanikiwa kibiashara. Mambo haya ndugu zangu, Biblia inayasema, na leo yapo, tunashuhudia watu wanawaua ndugu zao ili waweze kupata vyeo vya kisiasa. Watu wanawaua ndugu zao ili waweze kufanikiwa kwenye biashara. Wanamwaga damu isiyo na hatia kwa sababu ya kutimiza ibada za kimashetani. Matakwa ya ibada za kimashetani. Ningekusomea vifungu vingi lakini sina muda. Lakini nimekupa iko kimoja tu. Sasa nikwambie ninapomalizia madhara ya kumwaga damu isiyo na hatia. Damu isiyo na hatia inaweza Inazuia kufanikiwa au inazuia kutimiza mafanikio au mambo mema ambayo uliyawaza kuyafanya kwa ajili ya Bwana. Unapomwaga damu isiyo na hatia, madhara mojawapo inazuia kufanikiwa kwako au inazuia wewe kutenda mambo mema ambayo Bwana alikusudia uyafanye. Nitakuelewesha. Daudi, Biblia inasema mikono yake ilijaa damu kama mfalme. Na ukitaka kusoma hii, soma Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 na Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 na mstari ule wa 8. Daudi mikono yake ilijaa damu na alikuwa na shauku sana ya kumjengea Mungu nyumba. Mungu akamwambia, wewe hutanijengea nyumba. Kujenga nyumba ni mafanikio, nyumba ya Bwana ni mafanikio, ni jambo jema. Lakini Mungu alimwambia hutanijengea nyumba. Kwa nini? Kwa sababu mikono yako imejaa damu. Mikono yako inapojaa damu, kuna vitu ambavyo unaweza ulitamani uvifanye kwa ajili ya Bwana, lakini hutaruhusiwa kufanya. Inawezekana wewe ni mwanasiasa, unatamani nafasi ya kuongoza nchi, lakini umeshamwaga damu za wanasiasa wenzako wengi tu, ukifikiri kwamba unawaondoa wasiwe wapinzani wako, unawaondoa ili kujisafishia njia. Matokeo yake mikono yako inajaa damu. Unaweza ukapata iko kiti cha urais, lakini hakuna kitu cha maana unaweza ukakifanya kwenye hilo taifa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataruhusu mikono yako wewe iliyojaa damu uweze kufanya vitu kwenye taifa la watu wa Mungu. Hataruhusu. Utakaa muda wako wote wa urais, iwe ni miaka 5 au iwe ni miaka 10, hutafanya kitu cha maana. Kwa nini? Kwa sababu damu, mikono yako iliyojaa damu imezuia usifanye yale mema ambayo Mungu alikusudia kwamba uyafanye. Daudi alizuiliwa, akaambia sio wewe, ni mtoto wako ndio atanijengea nyumba. Kwa nini? Kwa sababu wewe mikono yako imejaa damu. Inawezekana wewe ni askofu, mikono yako imejaa damu kwa kutoa mimba za watu, mikono imejaa damu kwa kuangamiza wachungaji. Mungu atakunyima usifanye vile vitu ambavyo alikusudia uvifanye, kwa sababu utatia unajisi. Why? Kwa sababu mikono yako imejaa damu. Ni askofu sawa, atasubiri muda wako uishe uondoke, lakini mambo aliyokusudia uyafanye atapewa mtu mwingine ayafanye, kwa sababu wewe mikono yako imejaa damu. Inazuia kufanikiwa kwako na kuyafanya yale mambo ambayo Mungu angetaka uyafanye. Lakini na mambo mengi, nimalizie tu hili la mwisho. Madhara mengine ni Daudi aliambiwa upanga hautaondoka nyumbani mwako. Hautaondoka nyumbani mwako. Kwa hiyo wewe mwaga mwaga damu za watu, lakini utashangaa. Hutakuwa mtu mwenye furaha wewe. Yaani utakuwa ni maisha yako yatakuwa hayana utulivu. Muangalie Daudi, muangalie Kaini. Alikuwa ni mtu wa kuhangaika tu, wa kuhangaika kwa sababu damu za watu zinamlilia. Damu za watu zinamlilia. Ukikaa huku ni sawa, wewe ni mwanasiasa, una cheo kizuri, sijui ni waziri ni nani, lakini kila ukigeuka huku kuna damu ya dada yako inakulilia, ulimtoa kafara ndio maana ukapata. Huku kuna damu sijui ya mama yako inakulilia. Ukiangalia huku kuna damu ya ndugu yako. Haya, wewe ni mfanya biashara, una magesti sijui una malori una nini, lakini ukiangalia huku kuna mandondocha umeyaweka huko. Ukiangalia huku unapata raha gani? Hutakuwa na utulivu, hutakuwa na amani, utakuwa ni mtu mwenye kukimbia kimbia tu. Kwa nini? Kwa sababu mikono yako imejaa damu isiyo na hatia. Leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, popote ulipo, iko damu ya Yesu Kristo ambayo inasafisha dhambi zote. Unataka utulivu na amani kwenye maisha yako, mwambie Yesu, nilikuwa sijui nikamwaga damu isiyo na hatia ya ndugu zangu ili nipate utajiri, lakini sina amani, lakini sina utulivu. No, damu za ndugu zangu zinanililia kama damu ya Abeli inavyolia mpaka kesho. Unajua Kwa ajili ya ndugu yake Kaini. Hana utulivu, hana utulivu. Leo nataka nikutangazie, ipo damu ya mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Ukienda kwa kunyenyekea, ukienda kwa toba na kumwambia Bwana, mikono yangu imejaa damu, damu za ndugu zangu zinanililia, damu za watu serikalini zinanililia. Oh, Bwana unirehemu, unirehemu. Mungu ni mwenye rehema, atakusamehe. Au inawezekana unamjua mtu ambaye maisha yake yamekuwa ni ya kumwaga damu, labda ni mume wako, kwa cheo na nafasi aliyonayo alimwaga damu za watu zisizo na hatia. Nataka nikwambie, hawezi kuwa na utulivu, hawezi. Hata kama ukimuona nje yuko sawa, lakini ndani yake hawezi kuwa na utulivu mpaka amekuja kwenye msalaba wa Yesu Kristo na kujipatanisha yeye na damu ya Yesu Kristo. Maana damu zisizo na hatia kazi yake ni kulia, zinahitaji kisasi, zinahitaji malipizi, lazima zikulilie, lazima zikulilie. Sasa mimi sijui, wewe ndio unajua ulimtoa nani awe kafara ili upate cheo kizuri. Ulimtoa nani awe kafara ukamharibia maisha yake ili ufanikiwe kibiashara, kifedha? Wewe ndio unajua. Ulitoa mimba mara ngapi? Wewe ndio unajua. Hutakuwa na utulivu mpaka umekuja kwenye msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Biblia inasema kwenye Samueli wa pili 21:1 kwamba njaa ilitamalaki kwenye utawala wa Daudi kwa sababu ya damu aliyoimwaga Sauli. Damu aliyoimwaga Sauli kwenye utawala wake ilileta laana ya njaa na ukame na kila kitu. Nchi ikawa haina utulivu, haina utulivu, haina utulivu, kwa sababu utawala wa Sauli ulikuwa ni utawala uliojaa damu. Lakini angalia Obadia. Obadia wakati Ahabu anaua damu isiyo na hatia na waua manabii wa Bwana, Obadia alienda kuwaficha manabii 100 kwenye pango. Akasema, tusimwage damu isiyo na hatia. Obadia alikuwa ni mcha Mungu kwenye utawala wa mfalme asiyemcha Mungu. Mfalme mikono yake imejaa damu, Obadia alikataa kumwaga damu. Sio lazima ukiwa na mfalme anayemwaga damu, ukiwa na kiongozi wa nchi anayejua kumwaga damu, sio lazima na ninyi wa chini mtekeleze hayo. Mnaweza kuwa kama Obadia kukataa kwa sababu mnamcha Bwana. Waangalie wale wakunga kutoka sura ya kwanza. Farao mikono yake ilikuwa imejaa damu, akawaambia kila mtoto mwanaume anapozaliwa hakikisheni mmemnyonga. Lakini wale wakunga wale wakasema sisi ni watu tunaomcha Bwana, wakakataa kumwaga damu isiyo na hatia. Kila mtoto wa kiume akizaliwa wanamficha, kila mtoto wa kiume akizaliwa wanamficha. Mfalme akasema mmenidhihaki sana, lakini sio swala la kumdhihaki, walikuwa hawataki mikono yao imwage damu, damu isiyo na hatia, walikataa. Ukimcha Bwana huwezi kukubali kumwaga damu isiyo na hatia, haiwezekani. Rubeni na ndugu yake Yuda walisema kuna faida gani kuficha damu ya ndugu yetu? Kuna faida gani? Akawaambia msimwage damu, msimwage damu. Wewe kama unamcha Bwana, hebu uwe chombo cha kuzuia wengine kumwaga damu isiyo na hatia. Hebu lia toba kwa ajili ya mume wako, lia toba kwa ajili ya mke wako, lia toba kwa ajili ya majirani zako, lia toba kwa ajili ya viongozi wetu wa kisiasa, lia toba kwa ajili unajua ya maaskari, lia toba, lia toba, ili tuondokane na laana ya kumwaga damu isiyo na hatia. Glory be to God. Uko tayari kuombea mikono yako? Ndio maana hata tunapowatafakari wakuu wetu wa kisiasa, tuombee sana mikono yao, kwa sababu mikono yao nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kiutendaji iko kwenye mikono yao. Wakiamua kutia saini mambo yasiyoeleweka, ndio maana unaona watu wanapiga makelele, hiyo hatutaki hiyo, kwa sababu nguvu ya kimaamuzi na nguvu ya kiutendaji iko kwenye mikono ya viongozi wetu. Tusiwalaumu tu, shetani anataka mikono yao. Wakipitisha hiyo, tunaweza tukaingia kwenye utumwa au tunaweza tukaingia kwenye uhuru. Kwa hiyo ni swala la kuombea wenye mamlaka. Wanaweza kutumia mamlaka yao vibaya kutuingiza utumwani au kututoa utumwani. Wanaweza kutumia mikono yao vibaya kumwaga damu zisizo na hatia na taifa letu likaingia katika sintofahamu. Tuwaombee wenye Mamlaka, na wewe una mamlaka juu ya maisha yako. Ndio maana unaweza kutoa mimba au unaweza ukakubali mtoto azaliwe kwa sababu una mamlaka. Mamlaka ya kimaamuzi na ya kiutendaji Mungu amempa kila mmoja. Ndio maana hakuna asiye na mikono, kila mtu ana mikono. Maana yake una mamlaka ya kiutendaji na mamlaka ya kimaamuzi. Unaweza wakati wowote kumwaga damu isiyo na hatia. Simama kwa miguu yako. Ni somo letu la tatu, mfululizo wa tatu. Roho Mtakatifu akupe kutengeneza ajenda za maombi. Waimbaji mngekuwa mshapita huku mbele. Roho Mtakatifu akupe kutengeneza ajenda za maombi. Jiombee wewe mwenyewe, ombea ndugu zako, ombea viongozi wetu wa kisiasa, ombea viongozi wetu wa kiserikali, kwa sababu mikono yao imejaa nguvu ya kimaamuzi na imejaa nguvu ya kiutendaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukasogea mbele ya madhabahu ya Bwana taratibu, mikono yako ukiwa umenyanyua mbele za Bwana. Bwana anahitaji mtu mwenye kunyenyekeza moyo na kumwambia Bwana, sijui, hata kama sioni leo, sijui kesho yangu itakuwaje, hata kama sijui kesho, sijui kesho kutwa yangu itakuwaje. Oh, niondolee hali ya mikono yangu kutamani kumwaga damu isiyo na hatia. Nahitaji kumuona mtu anayejimimina mbele za Bwana. Sogea mbele ya madhabahu ya Bwana, usiogope madhabahu ya Bwana. Yaani ukiambiwa uje madhabahuni pa Bwana, ndio uwe wa kwanza kukimbilia, maana hapa ndio unakuja kukutana na Mungu aliye hai. Uje kukutana na mchungaji Undole, unajileta nafsi yako kwa Bwana, unajileta nafsi yako kwa Bwana, maana wewe ndio unaujua moyo wako, wewe ndio unajua maisha yako, wewe ndio unajua ndugu zako, wewe ndio unajua taifa lako. Vile Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Omba toba kwa ajili ya mchungaji wako, omba toba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, omba toba. Sisi wote ni wahanga katika mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Saa yoyote, wakati wowote tunaweza kumwaga damu isiyo na hatia. Mungu anachukia mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Yes.